Kama kawaida.
SIXTUS SABILO, habari?
Salama salama, kwema.
Kwema kabisa. Mlikuwa Dar es Salaam kwa kipindi chote tangu mchezo na Azam FC, kuna mapumziko ambayo yalitokea hapa kati?
Baada ya mechi ya Azam tulipata mapumziko kama siku 4 hivi, baadaye tukakutana Mbeya kwa ajili ya maandalizi ya mechi na Simba. Kwa hiyo tulikuwa Mbeya, tumetoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Tuna kama siku 3 hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mechi na Simba.
Linapokuja ukisikia mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, nini ambacho unakuwa unakijenga kwenye kichwa chako?
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa kwa kila mchezaji, yani sio mimi tu, ila kila mchezaji akisikia anacheza na Simba au Yanga tena katika uwanja wa Taifa ni kitu kikubwa yani, ukizingatia kwamba Simba na Yanga ndio timu ambazo labda kila shabiki anataka akae kwenye TV kwa ajili ya kuangalia mechi. Kwa hiyo kama mchezaji na mimi ndo nafasi yangu ya kuonyesha kile ambacho nilichonacho kwa ajili ya mtu atambue kuna mtu anaitwa Sabilo na anafanya kitu gani. Kwa hiyo kama mimi ni siku nzuri kwangu yani, kwa sababu naenda kuonyesha kile ambacho niko nacho na watu wakiwa wanashuhudia.
SIXTUS SABILO tulishuhudia akianza na kasi kwenye ufungaji akifikisha idadi ya goli 7. Watu wakaja wakampita. SIXTUS SABILO kwa nini ameishia kwenye goli 7 mpaka hivi sasa?
Ligi haijaisha, kwa hiyo sijaishia, nisema nimeshafikia goli 7 na nitaendelea mengine kama yakijitokeza. Mpira ni mchezo fulani hivi ambao una kitu fulani hivi unahusisha kwamba kuna kipindi mtu unakuwa juu, kuna kipindi lazima utafanyaje ya kwa hiyo hicho kipindi kinamkuta kila mtu yani. Ukikumbuka vizuri kipindi ligi inaanza, kipindi kile labda mimi naongoza ufungaji, au wengine ambao leo wanaongoza pia walikuwa chini yangu. Kwa hiyo ndo kipindi kile pia wao hawakuwa vizuri, mimi nilikuwa vizuri. Sasa hivi ni zamu yao, lakini sio kwamba labda ndio imeisha, ni bado yani. Naendelea kupambana, nimeshakaa na walimu wangu, nimeshaelekeza labda wapi nimekwama. Kwa hiyo na imani katika michezo ijayo nitafanya vizuri inshallah.
Unatumaini unaweza kuja kupindua meza na kuja kuchukua kiatu cha dhahabu kwa msimu huu kwa mechi ambazo zimebaki?
Binafsi mimi malengo yangu hayakuwa katika ufungaji bora, ila kama mchezaji nilikuwa na malengo yangu kwamba nisaidie timu yangu ya Mbeya City iweze kupata point 3 katika mchezo husika, ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya, lakini katika mchezo wa hivi karibuni sijafanya hivyo. Kwa hiyo mimi napigania beji ya Mbeya City iweze kupata point 3 muhimu katika mchezo husika. Swala kufunga mimi linakuja endapo nikipata nafasi ya kufunga nitafunga kwa ajili tu ya kutengeneza rekodi yangu, lakini ukisemea ufungaji bora hiyo inakujaga mwisho wa msimu, ndo naangalia labda namba zangu zikoje yani. Kwa hiyo kama mimi napambana kwa ajili ya Mbeya City iweze kupata point 3. Vitu vingine vya magoli na nini ni majali watu yani.
Sabilo, linapokuja swala la mechi kubwa kama hii ambayo mnakwenda kukutana na Simba, kama wachezaji huwa mnazungumza nini, hususan mazingira haya ambayo mnajua kabisa mnakwenda kukutana na timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji, lakini miongoni mwa timu zenye safu bora ya ulinzi, kuna namna mnapaswa kujipanga zaidi. Mnazungumza nini vyumbani?
Kama timu, kama wachezaji lazima tunawapa kwanza tunawapa heshima yao. Timu kama Simba ni timu kubwa, na sio kubwa tu, lakini na wachezaji wazuri kila nafasi yani. Kwa kama sisi tunaambiana kila mtu awe na makini katika nafasi yake yani. Kama ni beki basi awe makini, asimruhusu mpinzani kuweza kupata nafasi, kwa sababu kucheza na wachezaji wakubwa hahitaji nafasi nzima, anahitaji nusu nafasi tu anakuadhibu yani. Kwa hiyo kama wachezaji tunaongea na vitu kama hivyo, lakini kwa sisi upande wetu wa washambuliaji pia tunajua kabisa ukizingatia Simba ni timu kubwa na inacheza kubwa, kufanya makosa kwao ni kitu kidogo yani. Kwa kama timu sisi wachezaji wa ushambuliaji tunapata pia ile nafasi moja pia tunataka tuitumie yani, kitu ambacho kwa dakika 90 mpinzani anaweza kufanya makosa moja au mbili. Kwa hiyo usipotumia zile nafasi mchezo unaisha bila goli yani. Kwa kama wachezaji tunaongea vitu kama hivyo yani. Katika beki kwa nafasi yao, midfield nafasi yao, na sisi washambuliaji pia kwa nafasi yetu.
Binafsi kama mchezaji mwenyewe huwa unajiandaje kuanzia kisaikolojia, lakini na mazoezi binafsi kuhakikisha kwamba unapokwenda kucheza na timu ya aina hii kuna namna mazingira fulani hivi lazima ujiandae?
Ya kivyangu najiandaa vizuri, lakini mwisho wa siku nategemea mwalimu approach yake siku hiyo inakuwaje yani. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi kubwa baada ya kujiandaa, unajiandaa kimwili na kiakili, lakini mwisho wa siku ni mwalimu anapanga jinsi gani ya kutumia katika mchezo husika yani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshamaliza mazoezi ya mwisho na kila mtu yuko vizuri kwa ajili ya mapambano kesho.
Sare ambayo mlipata kule Sokoine ina motivate namna gani kuelekea kwenye mchezo kesho?
Muda fulani inatuamsha ndio, lakini muda fulani ni kama umejichongea mbele ya Simba. Kwa hiyo yupo nyumbani na yeye atataka labda yani kwa hiyo na yeye anakuja labda kama kulipiza kisasi vile kwamba hawa nyumbani kwao tufanyia hivi, lakini ni nzuri pia ni wakija hivyo na sisi tutaona mchezo utakuwa mzuri pia, sisi pia tutavizia ni wapi watakosea na sisi pia tutawazibu.
Mmejishtaki.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa vizuri kwa nafasi yake yani.
Shukrani.
Shukrani sana.
Sana.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene.
Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseri, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.